Mastori yetu ya huku juzi kimetupata kitu ambacho hatuwezi kukielewa. Nyumba zetu kama unavyoona hazina single dada yangu. Tumelala zetu ndani. Kidogo hatujui yule mtu kaingiaje. Ghafla nimelala naona mkono mtu kama unanishika shingoni.
Mkono?
Unanipapasa shingoni. Mimi kabidi nipige kelele dada yangu. Ile nyumba dada yangu kama unavyoiona, upande wa huku vyumba vyote fadhali viko wazi. Kupiga kelele ikabidi mume wangu ashtuke. Kushtuka sasa kuna nini? Naambia kawasha, kama nani akashita. Mume wangu sasa kama akapata kama ujasiri. Ashushe mkono, mguu wake chini kakanyaga kama ngozi ya mtu. Mume naye kapandisha mguu juu. Mama nimemkanyaga mtu yuko chini ya uvungu. Yeah, mikelele dada yangu. Kidogo mimi sasa mume wangu tukajifunika shuka. Maana tukasema itakayotokea litokee, kama kaja kutuchinja, kumbe yule mtu kapanda sana juu ya dari.
Kapanda juu ya dari?
Sisi kupiga kelele tukashangaa hamna mtu. Yule baba na wamelala. Kidogo yule mtu kashusha miguu kimo kama hapa. Wale nao wakakurupuka kamuona. Mama karudi huko, karudi huko. Kelele dada yangu haipati hukuambia. Yule mtu tukapanda juu ya dari tena. Wasa swali huyu mtu wa aina gani?
Anatembea juu mwenyewe.
Juu kwa juu sasa tushaogopa. Chumba cha pili baada ya sama tulikuwa na sote tumetoka nje. Kuna hao wenzetu walokole. Huwa wanaomba sana mpaka saa 6. Kwa hiyo wakilala kama wamekufa kutokana na ule uombaji wao.
Kuchoka.
Kuchoka. Kumbe ile mtu kaenda juu ya dari, kafika sehemu kajilaza. Kumbe ile kenchi sijui imeharibika, katoka yeye na kenchi kati kati ya wale watu walolala.
Kaangukia katikati.
Dada yangu. Yesu, Yesu, Yesu. Sisi ni kelele dada, Yesu katawala kwenye kile chumba anapopiga ukutani. Fungua ionekane maitabia ya kulalaga milango, kuchukua funguo sio kuweka kwenye makabati. Sisi jamani, Yesu fungua, baba kama jirani mama nani fungua, tuambia wakina Yesu fungua. Atuoni funguo, atuoni funguo, adui kaingia, adui yuko humo ndani ya chumba. Sasa Kati kati yao neti imechomekea kusema neti imewapa kushuka tunaogopa.
naambia katikati yao.
Sasa kwa hiyo akasema adui yuko ndani ya neti. Tukamwambia leo mtakufa naye. Sio tena nakwambia baba ujue baba mlango. Dada wale wanapiga kama makofi chini. Dada yangu sisi tunapiga kelele. Jamani msaidieni mlokole ambaye amepatikana. Tunamuita bana. Anasema kaingia, kaingia mweusi, mweusi. Ile mtu kakurupuka kwenye neti kaingia chini ya uvungu. Sio tena huku kugonga gonga mlango dada, gonga gonga mlango dada yangu saa 8 usiku kiza kimetotola.
Hawashi taa sasa.
Hawashi taa anaweza.
Wanaogopa.
Adui katoka mwenyewe kwenye neti kaingia chini ya uvungu wao wale kitandani wamebanda miguu juu, wanaogopa hata kushusha chini. Huku na huku watu sasa wamejaa nje. Ila kuna chumba kimoja hicho hakijafunguliwa. Toka matukio yote yatokee. Iko chumba hakijafunguliwa dada yangu. Kimekaa kimya. Tukajiuliza swali, huyu tukio hili alisikii.
Mpangaji mwenzenu.
Wa kiume. Tukasema tukio hili alisikia au kwa sababu labda nani? Labda hayupo. Yeye mwenyewe msela. Yeye anavyoingia kasi hatujui. Sababu yeye time mlango wetu huwa tunaekeana funguo. Mtu akija anachukua anaingia. Na kwanza tabia hiyo inaonekana yule baba ni ya siku nyingi. Sasa ingine unaweza kukaa kwenye neti ukasikia kama vimchanga vinakurukia.
Kweli? Kutoka juu.
Kutoka juu. Kuna mpangaji wa pili akasema mbona kama kuna mtu ananikojolea. Kabisa chui maji kwenye neti. Sasa sababu sisi tuna imani za kishirikina kwamba wachawi. Tunasema kama nini? Wachawi wanapita.
Kumbe mtu.
Lakini mchawi huyu paka kafikia hatua kashokole chini ya nyumba. Anapapasa watu. Mchawi paka ingia chumba cha mlokole hajaogopa maombi yote. Maana hakuna chumba kinachosifiwa kama hichi kwa kuimba. Chumba kinaimba paka kama spika liko juu linaanguka chini kwa mikelele wanavyo. Leo mchawi aingie humu. Kaingia Yesu, Yesu, shinda na Yesu, shinda tufuku tokeni. Ai, shuki, hatushuki tutae kwenye neti kaza. Mnae kwenye neti. Yupo kati, yupo kazi. Kumbe dada alivyoruka juu lile neti likawafunika. Yule mtu akawa juu ya wale. Kwa ile shinda, lakini wao mwenzao yuko mgongoni mwao. Shinda na mgongoni mwao. Ba huku akapiga mlango. Kupiga mlango kapanda tena juu dada yangu. Watu wakasema nani? Waitwe mjumbe. Huyu atakuwa labda nini? Mtu mbaya. Watu na huku na huku jamani wapande. Kama mtu anambia nani apande? Umjui kama na silaha. Lakini choma yuko juu na familia yangu. Basi yani mwacheni mpaka asubuhi. Watu hatujalala dangu, tumekaa tunasubiria Mungu. Bwana yule kakaa juu, katokea mtu shujaa, akasema mimi napanda. Kama naombeni panga, kapewa panga.
Mwanamume.
Mwanaume. Kusikia panga yule baba, kwa sababu tukia mtu amesimama anasikilizia. Watu yule baba akapanda anamulika anamulika, karuka tena huko kwa mlokole. Mlokole bahati nzuri yuko nje anadisia alokuwepo. Ndio watu kuja kumcha kutokeza si pale nje mbio. Tumekimbia wote pale kubaki kweupe. Yeye atufuata nyumba sisi mbio. Katukimbia kizani hata tunajua, lakini binadamu tunamjua umbile lake.
Ndio.
Tukasema yule sura yake kija mbona ni miguu kama ya fulani. Sisi kwa kweli kwa story tunashangaa kama mida saa ya saa 3 Yule bwana karudi, kavaa nguo zake tu vizuri. Tukamwambia baba nani, vipi safi? Umeyasikia jana? Jana. Ah, kwani ilitokea yapi? Tukamwambia kuna mtu anatembea juu ya dari. Ah, poleni sana. Lakini kila mtu anafanyaje? Anamshuku na tabia hiyo, nakwambia sio moja dadangu, ndo tabia yao.
Kwa hiyo anapanda juu anachungulia.
Anachungulia. Yaani tena midaki ya saa 7 kwenye mahaba yamekolea ndo anakuja kuchungulia.
Ndio.
Yaani ndo kawaida, kwa sababu kuna siku hivyo hivyo. Kuna mwenzetu chumba cha pili amelala na mume wake. Dadangu kapigwa na kiatu cha kichwa. Kiatu mpaka leo tunamtafuta mwenye kiatu kile hatumjui. Yaani mtu kabisa kachukua kiatu kakivuta kwa nguvu zote. Mwenyewe kwamba nimesikia kama kichwani ta. Hey! Sijui wenyewe baba alikuwa jua tu, lakini kiatu cha kichwa mpaka leo mwenye ile size ya kile kiatu hatumjui. Na kila mtu anaonyesha kiatu cha tukifahamu. Chooni nimekwenda chooni dadangu, sasa unajisaidia haja yako. Unashangaa kitundu jicho, imboni ya mtu inaonekana kwenye kijicho. Ukitoka mtu hayupo. Mtu kabisa katoboa kama kijicho kwenye kile choo. Na ametoboa nyuma ya mgongo wako. Wewe umuoni. Atakuchungulia wewe mpaka utakapomaliza haja yako. Lakini tunachoshukuru juzi Mungu kusema Sumani kagundulika. Watu wanafanya yao, kakaa juu ya kenchi, ye na kenchi kati. Wale baba walivyoona ameanguka chini wako kama walivyozaliwa. Wakafungua mlango mbio wakamwacha yeye ndani. Ndio watu wa kufungua mlango na mkuta yupo kitandani. Haya vipi? Naombeni msamaha. Mimi mwenyewe ndo tabia yangu toka nikotoka. Kwa hiyo nisameeni.
Kwa hiyo usiku mmelala na mume huna habari anakuchungulia.
Anakuchungulia juu ya dari we paka mnapomaliza lile neno. Na hivyo kiza kwa kiza. Wengine tushazoea maskini wa Mungu ashaga tatu onani. Naona sisi ndo hatuna thamani. Na ndio maana ikifika asubuhi anaanza kucheka ovyo, meno anatoa nje. Mnacheka nini? Anaenda chooni. Kwani wewe mbona unapenda kucheka au una ugonjwa wa wasiwasi? Mpaka tunasema kwa sababu huyu ana mke ndio maana ana ugonjwa wa kucheka. Kumbe ana akili yake. Kitu na asubuhi kama una kilema chako kwenye mwili tena anacheka. Tena una huyu kumbe ndo alivyo, ana kazi ya kuamka mbavu.
Ndio.
Yaani kwa kweli tabia hiyo sisi imetufanya kama huyu mlokole amelia mpaka sauti imekauka. Anakwambia mimi dada yuko mgongoni kwetu mimi na mume wangu. Ye juu sie tuko chini. Tunaomba ya Mungu maana chinja shingo au sikio. Baada ya kuona miketo kapanda juu tena kakimbia tena. Kweli hiyo vizuri jamani. Na tabia hizi uswahilini ndo zinaongoza sana dada yangu. Juzi tena hapa kuna mtu katoka na mpenzi wako amefika hapa katikati ya uwanja. Watu wanaanza kubusiana. Huko wenyewe tunaita si romance. Mama wale paka tunawachungulia paka wanaanguka chini wananyanyuka.
Nyinyi mnawaangalia.
Tunawachungulia. Mama limetoka kundi la sungusungu wamekimbizwa bibi na bwana hata tujue walipoachania wapi. Tunaona vumbi tu. Yaani huku kama na baba yako tafute chaka lako kisoka ya dharani. Wametoka sungusungu walikimbiza dada yangu, bibi kapita kushoto, babu kulia.
Bwana kulia.
Naonekana wale wameelewa zile mbio paka pombe zimewaisha. Mwenzangu tumeona hapa katikati kuna mnazi. Tumeona bibi kaegemea kichwa kwenye mnazi, babu yuko unaona vichwa vinacheza kama naimba. Dakika mbili tatu mama hata zile mbio kwenye mnazi pale wamezunguka mnazi mbio.
Sawa sawa alipokimbizwa na wenyewe.
Yani kwa kweli wana tabia mbaya. Saa ingine umekaa na kwambia uko chumbani kwako una watoto mnaangalia video, unasikia Nauliza jamani nini? Sikia kimya. Ukitoka miogo yote imevunjika. Dada unakuta kama misigino ilosuguliwa chini kana mtu anataka kuchimba kisima. Ya viboko. Bibi na bwana viboko mpaka wanasukumana. Na ndio maana wenye nyumba tunaomba tuwekege bodi.
Wapi?
Kwa sababu yani hatari dada yangu.
Kweli bora mweke bodi mtu akuone.
Sasa unaweza kupika chakula chako umeondoka mchana. Unakuta panya gani anaweza kapakua na sahani anakongota. Nakuta sahani nyeupe vichenga vimeanguka chini.
We usiniambie.
Ukiuliza nyumba nyingine zinakuwa na majini, siku tena jini anapakua anakula. Ndio maneno yao.
Mnatishana tu.
Ukibamia panya wewe hapakui. Ugali hapakui, bwawa maharage, bwawa nyama anapakua anakongota. Yaani kabisa mtu anakongota kabisa, anapanda juu ya anashuka anakula. Sengine yangu umecheza mchezo wako wa upato, umechukua vila vyako 70,000. Kwa hiyo mwenzio yuko juu anachungulia. Ukishaka kwenye viguo ukija dada, maana kuna mama alilia mpaka zimia. Hela yake mwenyewe 70,000 kaiweka kwenye kabati. Kumbe ile mtu yuko juu anamchungulia. Alivyoondoka kaingia ndani kachukua 70,000 kaondoka.
We.
Mlango umefungwa, hamna aloingia. Tumeenda kwa mganga, sema mganga sasa kuna jini, kumbe sio jini mtu.
Mganga kamwambia kuna jini
Sasa kuna jini anachukua hela, huyo jini mkiona chakula kimeliwa, huyo mwenye nyumba akaika nani zindiko. Kwa hiyo jini atapatapa anakula chakula anachukua hela. Tukaambia jini enda kununua nini? Mwenye jini mwenye ambia anachokifanya, kumbe binadamu mwenye akili zake. Na waganga na sengine tuwasikize, wengine waongo wanatugombanisha. Sasa hapo tungeamini jini hela zingeisha. Kumbe huyu baba ndo tabia yake, umetoka alikotoka huko ukotemeke, kazi ndo hiyo.
ya kupanda juu. Naona anatafuta nyumba zilizokuwa hazina silibodi.
Ya kupanda jua. Ana pensi laini hasa neti. Anakwenda na hiyo neti juu inateleza pensi lake ndo dada kala mazoezi kibukta cha neti neti.
Ana akili yake huyo. Sasa kwa kweli tabia gani? Sisi tunaishi bila amani. Imefikia tu kutafuta tendo lako unachukua kama ngazi unachungulia vyumba vyote wamelala na unachungulia wenzio. Maana kutoka tunachunguliana.
Yupo.
Yupo jamani hajafika watu wanafanya yenu. Kweli vizuri. Hadi chakula. Yaani hatari. Mlokole muombaji lakini kwa huyo kabreki.
Mlokole.
Tena akikaa ukimkuta kalewa ni mlokole pigo zake za kilokole. Sasa nyinyi mnajua mtu anaongea tu ya kawaida, kumbe mwenzangu juzi kututisha waume zetu kubanda miguu juu ya neti kushusha naogopa. Mume akishusha kanyaga ngozi ya mtu anapandisha tena juu.
Anasema kuna mtu.
Kuna mtu mama, kuna mtu mwenye mweusi, mweusi ana macho meupe, kumbe kuna mtu mwenye macho meusi. Mtu kwa uoga. Na waume au kuwaoga kiama, so litokee tatizo mwambie aende asubutu. Sio umeoga mtu anapanda juu, dada yangu anaruka ndani ya wewe mpovu limekuja usoni, anakuja kushika mabega kama mnacheza nani eh? Katikati ya wale watu walolala.
Kaangukia katikati.
Dada yangu, Yesu, Yesu, Yesu. Sisi ni kelele, dada Yesu katawala kwenye kile chumba anapopiga ukutani. Fungua ionekane maitabia ya kulalaga milango, kuchukua funguo sio kuweka kwenye makabati. Sisi na jamani, Yesu fungua baba kwamba jirani mama nani fungua, tuambia wakina Yesu fungua. Atuoni funguo, atuoni funguo, adui kaingia, adui yuko humo ndani ya chumba. Sasa naambia kati kati yao neti imechomekea kusema wenyewe neti imewapa kushuka tunaogopa.
Kalala katikati yao.
Sasa kwa hiyo akasema adui yuko ndani ya neti. Tukamwambia leo mtakufa naye. Sio tena nakwambia baba ujue baba mlango. Dada wale wanapiga kama makofi chini. Dada yangu sisi tunapiga kelele. Jamani msaidieni mlokole ambaye amepatikana. Tunamuita bana, anasema kaingia, kaingia mweusi, mweusi. Ile mtu kakurupuka kwenye neti kaingia tena uvungu. Sio tena kuna kugonga gonga mlango, dada gonga gonga mlango, dada yangu saa 8 usiku kiza kimetotola.
Hawashi taa sasa.
Hawa shetani anaweza.
Wanaogopa.
Adui katoka moja kwenye neti kaingia chini ya uvungu wao wale kitandani wamebanda miguu juu, wanaogopa hata kushusha chini. Huku na huku watu sasa wamejaa nje. Ila kuna chumba kimoja hicho hakijafunguliwa. Toka matukio yote yatokee. Iko chumba hakijafunguliwa dada yangu. Kimekaa kimya. Tukajiuliza swali, huyu tukio hili alisikii? Watu wa kiume tukasema tukio hili alisikia au kwa sababu labda nani?
Mpangaji mwenzenu.
Baba hayupo. Yeye mwenyewe msela. Yeye anavyoingia kasi hatujui. Sababu yeye time mlango wetu huwa tunaekeana funguo. Mtu akija anachukua anaingia. Na kwanza tabia hiyo inaonekana baba ni ya siku nyingi. Sasa ingine utakaa kwenye neti ukasikia kama vimchanga vinakurukia.
Kweli kutoka juu.
Kutoka juu. Kuna mpangaji wa pili akasema ni mbona kama kuna mtu ananikojolea. Kabisa chui maji kwenye neti. Sasa sababu sisi tuna imani za kishirikina kwamba wachawi. Tunasema kama nini? Wachawi wanapita.
Kumbe mtu.
Lakini mchawi huyu paka kafikia hatua kashokole chini ya nyumba.
Kashuka chini.
Anapapasa watu. Mchawi paka ingia chumba cha mlokole hajaogopa maombi yote. Maana hakuna chumba kinachosifiwa kama hichi kwa kuimba. Chumba kinaimba paka kama spika liko juu linaanguka chini kwa mikelele wanavyo. Leo mchawi aingie humu. Kaingia Yesu, Yesu shinda na Yesu shinda tufuku tokeni. Shuki, hatushuki tunaye kwenye neti kaza mnaye kwenye neti. Yupo kati, yupo kazi. Kumbe dada alivyoruka juu lile neti likawafunika. Yule mtu akawa juu ya wale. Kwa ile shinda, lakini wao mwenzao yuko mgongoni mwao. Shinda na mgongoni mwao. Ba ukuna akapiga mlango. Kupiga mlango kapanda tena juu dada yangu. Watu wakasema nani? Waitwe mjumbe. Huyu atakuwa labda nini? Mtu mbaya. Watu na huku na huku jamani wapande. Kama mtu anambia nani apande? Umjui kama na silaha. Lakini choma yuko juu na familia yangu. Basi yani mwacheni mpaka asubuhi. Watu hatujalala dangu tumekaa tunasubiria Mungu. Bwana yule kakaa juu katokea mtu shujaa akasema mimi napanda. Kama naombeni panga, kapewa panga.
Mwanamume.
Mwanaume. Kusikia hapa muoni. Atakuchungulia we mpaka utakapomaliza haja yako. Lakini tunachoshukuru juzi Mungu kusema Sumani kagundulika. Watu wanafanya yao, kakaa juu ya kenchi, ye na kenchi kati. Wale baba walivyoona ameanguka chini wako kama walivyozaliwa. Wakafungua mlango mbio wakamwacha yeye ndani. Ndio watu wa kufungua mlango na mkutepo kitandani. Haya vipi? Naombeni msamaha. Mimi mwenyewe ndo tabia yangu toka nikotoka. Kwa hiyo nisameheni.
Kwa hiyo usiku mmelala na mume huna habari anakuchungulia.
Anakuchungulia juu ya dari we paka mnapomaliza lile neno. Na hivyo kiza kwa kiza. Wengine tushazoea maskini wa Mungu ashaga tatu onani. Naona sisi ndo hatuna thamani. Na ndio maana ikifika asubuhi anaanza kucheka ovyo, meno anatoa nje. Mtu anacheka nini? Anaenda chooni. Kwani Wewe mbona unapenda kucheka au una ugonjwa wa wasiwasi? Mpaka tunasema kwa sababu huyu ana mke ndio maana ana ugonjwa wa kucheka. Kumbe ana akili yake. Kitu na asubuhi kama una kilema chako kwenye mwili tena anacheka tena, una huyu kumbe ndo alivyo, ana kazi ya kuamka mbavu.
Ndio.
Yaani kwa kweli tabia hiyo sisi imetufanya kama huyu mlokole amelia mpaka sauti imekauka. Anakwambia mimi dada yuko mgongoni kwetu, mimi na mume wangu. Yeye juu, sie tuko chini. Tunaomba ya Mungu maana chinja shingo au sikio. Baada ya kuona mikieto kapanda juu tena kakimbia tena. Kweli hiyo vizuri jamani. Na tabia hizi uswahilini ndo zinaongoza sana dada yangu. Juzi tena hapa kuna mtu katoka na mpenzi wake amefika hapa katikati ya uwanja. Watu wanaanza kubusiana. Huko wenyewe tunaita si romance. Mama wale mpaka tunawachungulia mpaka wana Mastori yetu ya huku juzi kimetupata kitu ambacho hatuwezi kukielewa. Nyumba zetu kama unavyoona hazina single dada yangu. Tumelala zetu ndani. Kidogo hatujui yule mtu kaingiaje. Ghafla nimelala naona mkono mtu kama unanishika shingoni.
Mkono?
Unanipapasa shingoni. Mimi kabidi nipige kelele dada yangu. Ile nyumba dada yangu kama unavyoiona, upande wa huku vyumba vyote fadhali viko wazi. Kupiga kelele ikabidi mume wangu ashtuke. Kushtuka sasa kuna nini? Naambia kawasha, kama nani akashita. Mume wangu sasa kama akapata kama ujasiri. Ashushe mkono, mguu wake chini kakanyaga kama ngozi ya mtu. Mume naye kapandisha mguu juu. Mama nimemkanyaga mtu yuko chini ya uvungu. Yeah, mikelele dada yangu. Kidogo mimi sasa mume wangu tukajifunika shuka. Maana tukasema itakayotokea litokee, kama kaja kutuchinja, kumbe yule mtu kapanda sana juu ya dari.
Kapanda juu ya dari?
Sisi kupiga kelele tukashangaa hamna mtu. Yule baba na wamelala. Kidogo yule mtu kashusha miguu kimo kama hapa. Wale nao wakakurupuka kamuona. Mama karudi huko, karudi huko. Kelele dada yangu haipati kukwambia. Yule mtu tukapanda juu ya dari tena. Wasa swali huyu mtu aina gani?
Anatembea juu mwenyewe.
Juu kwa juu sasa tushaogopa. Chumba cha pili baada ya sama tulikuwa na sote tumetoka nje. Kuna hao wenzetu walokole. Huwa wanaomba sana mpaka saa 6. Kwa hiyo akilala kama amekufa kutokana na ule uombaji wao.
Kuchoka.
Kuchoka. Kumbe ile mtu kaenda juu ya dari, kafika sehemu kajilaza. Kumbe ile kenchi sijui imeharibika, katoka yeye na kenchi katanga yule baba kwa sababu tukia mtu amesimama anasikilizia. Watu yule baba akapanda anamulika anamulika, karuka tena huko kwa mlokole. Mlokole bahati nzuri yuko nje anadisia alokuwepo. Ndio watu kuja kumcha kutokeza si pale nje mbio. Tumekimbia wote pale kubaki kweupe. Yeye atufuata nyumba sisi mbio. Katukimbia kizani hata tunajua, lakini binadamu tunamjua umbile lake.
Ndio.
Tukasema yule sura kija mbona ni miguu kama ya fulani. Sisi kwa kweli kwa story tunashangaa kama mida saa ya saa 3 yule bwana karudi, kavaa nguo zake tu vizuri. Tukamwambia baba nani vipi safi? Umeyasikia jana? Jana. Ah, kwani ilitokea yapi? Tukamwambia kuna mtu anatembea juu ya dari. Ah, poleni sana. Lakini kila mtu anafanyaje? Anamshuku na tabia hiyo nakwambia sio moja dadangu, ndo tabia yao.
Kwa hiyo anapanda juu anachungulia.
Anachungulia. Yaani tena midaki ya saa 7 7 kwenye mahaba yamekolea ndo anakuja kuchungulia. Na yani ndo kawaida kwa sababu kuna siku hivyo hivyo. Kuna mwenzetu chumba cha pili amelala na mume wake. Dadangu kapigwa na kiatu cha kichwa. Kiatu mpaka leo tunamtafuta mwenye kiatu kile hatumjui. Yaani mtu kabisa kama kachukua kiatu kakivuta kwa nguvu zote. Mwenyewe kwamba nimesikia kama kichwani ta. Hey! Sijui wenyewe baba alikuwa jua tu, lakini kiatu cha kichwa mpaka leo mwenye ile size ya kile kiatu hatumjui. Na kila mtu anaonyesha kiatu cha tukifahamu. Chooni nimekwenda chooni dadangu, sasa unajisaidia haja yako. Unashangaa kitundu jicho, imboni ya mtu inaonekana kwenye kijicho. Ukitoka mtu hayupo. Mtu kabisa katoboa kama kijicho kwenye kile choo. Na ametoboa nyuma ya mgongo wako. Kwa hiyo wewe.